Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo serikali sasa haitoruhusu wavuvi kutoka nje ya Kenya kuvua samaki katika Bahari Hindi bila ya vibali rasmi kutoka kwa serikali. Kulingana na naibu gavana wa Kilifi Gedion Saburi, hatua hiyo imejiri baada ya kubainika kuwa asilimia kubwa ya wavuvi kutoka nje hususan Pemba hufanya uvuvi haramu katika Bahari Hindi.
Katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi sambamba na ile ya kitaifa imesisitiza kwamba hazitaruhusu mtu yoyote kutoka nchi za nje kuvua samaki katika bahari ya Hindi bila vibali rasmi kutoka kwa serikali.
License ambazo zitatolewa kwa wale wavuvi wa kutoka sehemu nyingine lazima zihusishwe na local fishermen, lazima wawe kutakuwa na ile collaboration ya kwamba tumehusishwa kiasi gani. Sio kwamba watu wa kutoka nje wanafanya uvuvi, wanaingia baharini kivyao peke yao, wakitoka hatujui wamechukua nini, hatujui wamekwenda wapi. Na tunajaribu pia, hiyo lazima iwe regulated. Haitakuwa ni kwamba ni kila fisherman wa kutoka sehemu ya nje ataruhusiwa kuja kuingia na kufish. Lazima tutakuwa tuna regulate, tutakuwa na kipimo kile ambacho tunaruhusu cha wavuvi kutoka nje, na ili wavuvi wetu na samaki wetu wa hapa pia tuhakikishe ya kwamba tunawahifadhi.
Kauli hii inajiri baada ya mwenyekiti wa wavuvi hapa nchini kusisitiza kwamba ipo haja wavuvi kutoka Pemba waruhusiwe kuvua samaki katika bahari ya Hindi.
Hawa Wapemba wana watoto wako katika shule zetu hapa. Ikiwa Wapemba hawana vibali, na kuomba mheshimiwa, Wapemba wachukue vibali wafanye kazi hapa kulingana na sheria ya Kenya.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.